Ni fursa, lakini nikiunganisha na msemaji aliyepita Mr. Paul, eh? Mr. Paul ame summarize vizuri pia vitu vingi, yani ameongea muda mfupi, lakini ameongea vitu vingi, kitu ambacho pia na mimi namuunga mkono Christine pamoja na Paul ni ile kwamba kila mmoja ana karama yake. The question is, unaijuaje karama yako na kuitumia? Kama mnakumbuka nafikiri ni was it December maybe au November, humu ndani tulisoma lile somo la intelligences, financial intelligence, sijui personal nini, mambo mengi sana. Nakumbuka Dennis akasema yani kupitia lile somo akajitafuta, akajitambua, akasema inawezekana niko kwenye position fulani hivi. Kwa hiyo ndicho hicho kitu ninachokilink sasa hivi, pia kimeniongezea maarifa kwamba mtu anaweza kuwa na talanta akawa na opportunity anayo, lakini the question ambayo inabidi tufight nayo, moja ni kuijua, lakini mbili, kwa mfano kama Christine alikuwa anaongea sana, nafikiri sijui kama Christina wewe ni mwimbaji, naona ulikuwa mifano yako mingi inaenda kwenye uimbaji. Sasa unapokuwa kwa mfano umejigundua na umejitafuta ukajijua, mimi ni mwimbaji for sure, issue inakuja ni kwamba unatokaje, yani zile steps za unatokaje ndizo nilikuwa naomba presenter pia kama anaweza kulink atatupa hapa. Yani kwa mfano mimi nimeshajijua ni mwimbaji sawa, so unajua kuna mambo ya kuinvesti zaidi ili niweze kutoka, mambo ya kwenda studio, mambo ya kutengenezwa, mambo ya hivyo. Kwa hiyo it is not only kujijua, lakini pamoja na kujijua bado kuna steps ambayo inakusubiria hapa. Nadhani tumekuwa tukiongea umu na walimu wetu facilitator, watu wengi wamekuwa wakisema you have to invest on yourself, yaani ni kwamba ujiwekeze, bado uondoke uende kwenye kutafuta maarifa zaidi. Dennis amekuwa akilisema ili kwamba utafute skills, si ndio? Wewe ni mwimbaji bado ukasomee, lakini baada ya kusomea bado kuna kutaka kuinvest, utatokaje? Yaani hapo ndipo nafikiri bado Christina pia utuweke, nitatokaje? Nimeshajijua sasa mimi ni mwimbaji, yes, naimba vizuri, yes, niko kijiji X huko Masasi, yes, ninatokaje? Kwa hiyo hako kapati nako uje utupitishe kama unaweza. Kiungo changu nimekitumia kama opportunity, nimejitafuta, nimejigundua. Now what next? What is the way forward? Otherwise nafikiri asante sana Christina na asante pia Azad na wengine.
Okay, shukran sana Mr. Zakaria. Na swali hili linawagusa watu wote ambao wako live muda huu. Hata kama sio Christina, yeyote ambaye pia unaweza kukuta kuna mwingine aliona fursa, alitambua kipaji chake, alitambua talanta alionayo, alitambua anaweza kufanya nini, lakini labda muda huo maeneo aliyokuwepo pengine yalikuwa hayamruhusu ama si rafiki kwa yeye kufanya kile kitu ambacho kiko ndani yake. Kwa huenda yupo mtu kabisa ambaye ni mfano hai, baadaye aliweza kufanya, kuna njia alizozitumia mpaka akatoka. Na nadhani kwa Tanzania pia tuna mifano ya watu wengi akiwemo kina Eric Shigongo ambao walitoka nafikiri Shinyanga. Amezungumza sana kwenye kitabu chake cha jinsi ya kutoka umaskini hadi mafanikio, akaenda kujitafuta Dar es Salaam. Anyway, yeyote mwenye majibu mimi nimkaribishe sana. Ya, na ikiwa hakuna mwenye majibu wa haraka, kwanza kabisa Zakaria hili swali amelijibu kwa sehemu, kwa sababu miongoni mwa mambo aliyoyasema ni kwamba inatakiwa utafute maarifa. Sasa umeshajijua kwamba wewe ni mwanamuziki, unacho kipaji cha kuimba.
Unachotakiwa kufanya sasa, inatakiwa ujue kwamba ni eneo gani labda sahihi litakufanya mziki wako utoke. Ili uweze kuyajua hayo yote, inabidi ujifunze, inabidi uulize, ufuatilie soko lako. Na miongoni mwa vitu utagundua, kwa mfano, kwa ulimwengu wa sasa hivi inabidi uwe vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hatua ya kwanza itabidi umiliki simu. Umiliki simu ili uingie online uendane sasa na mfumo mwenyewe ambao uliopo sasa hivi wa teknolojia jinsi ilivyo. Lakini pia wewe ni msanii wa muziki, inabidi ufanye mziki ambao utakuingizia pesa. Kwa hiyo kama ni mziki ambao utakuingizia pesa, ni lazima ujifunze kama kitu anachosema Diamond siku zote kwamba uwe entertainer. Sio tu wewe unajua kuimba vizuri, hapana, uimbe mziki wa kibiashara. Kwa hiyo kama unajifunza kucheza, unajifunza nini, vitu kama hivyo uwe navyo. Ujue kwamba inabidi upate producer mzuri ambaye utafanya naye kazi. Unaona, labda maybe wewe unahitaji kuwa inspiration speaker. Ni lazima uhakikishe unatengeneza mazingira ya kuwafikia watu na kuwafikia watu, kwanza uondoe hofu, kubali sasa kuzungumza, maneno yako yatoke yasikike mbele za watu wengine. Na ni kama jinsi ilivyo kwa Brian Tracy kwamba mara ya kwanza nafikiri alipata watu saba pekee, wakiwemo wanafamilia na wengine walikuja kwa kumkopa, hawakumlipa pesa ile wakati anataka kuzungumza nao, lakini hakukata tamaa, pamoja na kwamba alialika watu wengi, wakaja watu saba peke yao, ila alichokifanya ni uthubutu na kuendelea kwenda mbele. Kwa hiyo ni kuondoa hofu na kusonga mbele, lakini pia inabidi umuone mtu ambaye anafanya jambo ambalo wewe unalihitaji. Kwa mfano, kuna kama huyu bwana mdogo wa kuna msanii huyu bwana mdogo nadhani anasoma St Francis sasa hivi wa Kigoma huko, alikuwa kwenye kambi ya wakimbizi, nimesahau jina lake, lakini nadhani nitalikumbuka baadaye kidogo. Ya, yeye alikuwa ni anaimba vizuri, lakini alichokuwa anakosa ni platform. Kwa niliona kuna mtu ambaye yeye ana media, ana kimedia kidogo huko Kigoma. Alichokifanya yeye ni kuanza kumpromote kwa sababu ameona kipaji chake, na kumpromote kwake ni kwa sababu alikubali kulinki yeye na yule producer ambaye ana connection ya kuwa na vyombo. Mwisho wa siku Millard Ayo akamuona, mwisho wa siku akachukuliwa na Babu Tale na sasa hivi anafanya vizuri. Kwa hiyo ni kweli si tu kujua kutambua kipaji chako peke yake, lakini ukisha kitambua kile kipaji, zipo hatua nyingi za kufata, na kweli kipaji peke yake ukijua haitoshi. Na Kiyosaki pia akasema kwenye Rich Dad kwamba wapo watu wengi walikuwa wanafuata kwamba mtu anamwambia ninajua kuimba, sasa anamuuliza kuimba kwako tutakubadili vipi kuwa pesa, kuwa fursa. Kwa hiyo unaposhindwa kumjibu hilo swali, basi Kiyosaki alikuwa anakuambia wewe ondoka, kwa sababu hatutoweza kufanya kazi. Kwa hiyo ninafikiri kwa kifupi nimejibu hivyo.
Nice, nice. Asante.
Okay, shukran sana. Ya, karibu Christina.
Nashukuru, lakini pia naomba niongeze kidogo hapo na kwa nyuma kidogo hapo nilisema kwamba ukishajua opportunity yako unakuja kuconnect sasa na mazingira halisia. Maanake umeuliza hilo swali, umejua kwamba wewe ni mwimbaji, ndio.